Naam, waligani wafuatiliaji wetu wa Fety Media. It's another time tunakutana na Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem. Hopefully uko good, uko poa kabisa, na kama uko poa basi ndio kwamba Mwenyezi Mungu akumbuke uko ulipo. Kama unauguliwa, kama uko na shida yoyote, basi apate kuisuluhisha shida yako, ili mradi uwe happy every time, kwa sababu furaha ni kitu ambacho kinajenga maisha marefu zaidi duniani. Umeona, ukiwa na amani ya moyo, ukiwa na furaha, basi wewe yani for sure utaishi miaka mingi sana. Na tujifunze tuwe watu wa kusahau, wa kusamehe, ili mradi tusikae na vitu moyoni ambavyo vitatufanya tuzidi kuwa na huzuni au na mawazo, kwa sababu tutazidi kupunguza siku zetu hapa duniani. Apart from that, bwana Fety Media, nimekuja leo kwa ajili ya habari ambayo nimekusogezea kama ilivyo ada na wajibu wetu sisi kwa kukuhabarisha kwa lolote ambayo itakuwa lime happen anytime, anywhere, any kind of, tunakuwa tunakusogezea kupitia channel yako hii ya Fety Media. Basi cha msingi ambacho wewe sasa unatakiwa kukifanya, wewe you have to or you supposed to do ni kusubscribe na kutana on notification channel ya Fety Media, ili mradi upate kujinyakulia habari hizi kutoka kwetu, ili mradi mambo yapate kwenda kuwa bam bam kabisa, bila shaka, bila shida yoyote. So ukifanya hivyo pia nenda kalink up your friends wapate kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafurahia, wana enjoy good moment to be with us Fety Media. Link up and then mambo yapate kuwa mazuri kabisa. As I told you before kwamba leo nimekusogezea habari kubwa. Ni habari ambayo inamuhusu kijana mwenzetu maarufu kwa jina la Chui. Ni kijana ambaye anafanya muziki mzuri na pia ni kijana ambaye ana maono na atafika mbali kabisa katika muziki wake. Japokuwa kwamba yuko mbali kwa anavyoonekana, lakini naona atafika mbali zaidi kutokana na vitu ambavyo amevifanya. Na ukiangalia in Tanzania au in Africa hapewi sikio sana, lakini huko nje tunamuona ni mtu ambaye watu wanampenda na wanamfuatilia kwa ukubwa sana sana kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya. Ikumbuke kwamba ndugu yetu huyu Rayvanny yuko huko UK, after UK atakwenda Toronto ambayo iko Canada kwa ajili ya show zake za hapa na pale. So kongole kwake, taifa kama taifa tunajivunia yeye kwa mengi ambayo anayafanya. Lakini tuachane na hayo, nilikuwa nataka nidokezee kuhusiana na msanii wake huyu ambaye tunaona kama sasa hivi yuko kimya sana. Yaani amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kujipush yeye na sio msanii wake ambaye pia naye anatakiwa grow up, watu wapate kumjua, kumunderstand vizuri kabisa. Lakini issue kubwa ambayo nimekusogezea hapa ni issue ambayo inaendelea kwa mtandaoni kuzungumzwa na baadhi ya watu kutoa comment nyingi nyingi sana, na imeonekana kuwa ni tabia sasa ya wasanii kuenda like kuswitch kutoka upande huu hapa na kuingia upande mwingine. Ni vitu ambavyo vinazungumzika na vitu ambavyo vinaonekana sivyo vizuri kwa especially kwa utamaduni zetu sisi wa Afrika au ni kibezi wa Tanzania. Ni tamaduni ambazo zinaonekana ni za kigeni, yani sio za kwetu na hatujazizoea na hatujawahi kuzikubali, na tamaduni si nzuri kabisa. Ni issue ya kuonekana ndugu yetu huyu akiwa katika picha fulani tulivu kabisa in London, lakini akiwa amevaa kipini. Umeona kipini cha puani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeamsha hisia za watu wengi tu. Wengi wengi sana, especially fans wake, lakini vile vile hata watu ambao sio fans wake wamekuja kulichukua kwa ukubwa jambo hili na kuzidi kulikemea kwa aina moja au nyingine kutokana na muonekano huo mpya wa kuvaa kipini. Kuna wengine baadhi hata wamezungumza, bwana, waachie kina Diamond Platnumz mwenye sura ngumu na lakini mtu kama wewe sura soft. Wameongea comment kwamba you don't have to do this kwa sababu itakuwa na kushusha brand hivi na vile. Lakini kumbuka kuna baadhi ya vitu ambavyo wasanii wamefanya kwa upande wako, wauliza wanakuambia wanalinda brand au wanakuza brand. Sometimes picha hizo za msanii mkuta amevaa nguo za kike, msanii mwingine ndio hivyo pini, mwingine kavaa eleni. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa hivi vinataka vije kuwa vya kawaida. So watu wamekuwa wakipinga vikali swala hilo, sababu wamekuwa wakirelate na masuala fulani fulani ambayo singependa kuyagusia. So kwa upande wako wewe, kabla tujasonga mbele, kwanza hapa hapa kwa huyu ndugu yetu Rayvanny kuvaa kipini na akiwa katika pozi fulani la unyoofu katika picha, unalichukuliaje kama msanii, kama fans, kama pia mtu ambaye anafuatilia masuala haya ya music, lakini pia kama mtu ambaye ni mdau na kutoka Afrika, kwa upande wa tamaduni zenu, kwa upande wa tamaduni ya kijijini kwenu, unadhani iko right kwa mtoto wa kiume kuvaa kipini? So drop your comment there and then tupate kujua kwa upande wako utakuwa umelibebaje swala kama ili hapa. Lakini kukumbushe tu, sio kwamba Harmonize ndio ameweza kuvaa hivi not, sio kwamba Rayvanny tu nimecheza kidogo, sio kwamba Rayvanny ndio alikuwa ameanzisha au ameanza kuvaa hivi vipini, lakini tukirudi nyuma kidogo tunakutana na Nasibu.
mwenyewe Simba la Masimba Dangote na Mzee Diamond Platnumz kuvaa, naweza sema ndio mwanzilishi wa kuvaa hivi vipini. After that tukaanza kuona na wasanii wengine pia na wenyewe wakiwa wanafuatia, ikiwemo Harmonize kuvaa kipini, ikiwemo pia ndugu yetu huyu Lava Lava kuvaa kipini, Mbosso kuvaa kipini. So tunaona like kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kimechukuliwa ni kawaida, especially kwa sababu ya mtu ambaye ni maarufu Diamond Platnumz, the CEO mwenyewe wa Wasafi, Wasafi Media, Wasafi Record na nini. Tunaona hata vijana wake ambao wametoka pale walikuwa ni wetu wepesi kabisa kufanya vitu kama hivyo hapo, lakini si kutoka WCB tu. Tunaona pia hata kwenye upande wa vitu vingine pia tunaona wasanii hawasingeli na nini. Yaani kumekuwa na mambo mengi kiukweli ambayo hatukutarajia kama yanakuja kuwa ni kitu cha kuzoeleka kwa upande huu hapa wa wasanii wao kuvaa vitu kama hivi pia. Lakini sio vipindi tumepata kuwaona au hizo meleni za masikioni, tupata kuona wasanii wakivaa pia nguo za kike. Wao kwa madai yao pengine wanakuambia sisi ni kazi, sijui kutafuta kiki, kuboost ngoma, lakini the way inavyokuwa inapokelewa especially katika our continent hii ya Afrika imekuwa ni kupokelewa kwa kinyume, imepokelewa kwa mtazamo mwingine kabisa kabisa, tofauti na nchi za magharibi. Ukizungumzia USA, ukizungumzia Canada, ukizungumzia wapi, unakuta baba mtu mzima na familia anavaa kipini, anavaa eleni, kitu cha kawaida kutokana wao na tamaduni zao ni kitu cha kawaida. Lakini pia hata ikumbuke hata hizi tattoo ilikuwa inaonekana kitu cha ajabu sana kipindi hicho zinaingia TZ, lakini kwa sasa hivi watu wanachora kama kawaida. Lakini si utamaduni wetu, tamaduni zimetokea huko magharibi, na ukiangalia magharibi wenyewe hawashtuki, ni kitu ambacho ni normal kwao. Ni kipi ambacho nadhani kifanyike kwa wasanii wetu wa Tanzania? Kama walivyokuambia kwamba wanajaribu kukuza brandi na kujitahidi ku grow up kwa nchi zingine wapate ku understand. Wafanye nini cha kitofauti nje ya hivyo vitu ambavyo tunaona kama tunavirudia kuiga kutoka kwa wenzetu kutoka magharibi. Kama kina huyu nani mdogo ambaye anafanya muziki mzuri sana, kina Justin Bieber, kina Ed Sheeran kutoka huko, Ed Sheeran kutoka wapi wapi hapa UK, Uingereza, lakini Ed Sheeran kutoka Uingereza, Justin Bieber kutoka Canada na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka hizo sehemu nyingine. Nadhani ushauri wako wa Tanzania au wasanii kutoka Afrika, tufanye kipi cha kitofauti tusionekane kama tunaiga kila kitu, mpaka hereni, mpaka vipini, mpaka sijui swag, mpaka matatu. Tufanye kipi cha kitofauti ambacho kitatofautisha wao na sisi, na muziki wetu uzidi kukua bila kutegemea vitu vya kukopi kutoka kwao. I know sometimes you have to copy, lakini una copy and then unaongeza volume kile kitu ambacho umekikopi. Basi comment hapo ili wasanii wetu wapate kujifunza kutokana na kila kitu ambacho utakuwa umekidrop hapo. Tunakupenda sana.